Karibu tena katika Sumaku ya Mafanikio. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika ukurasa wetu wa Run Tanzania Initiative kwa upande wa YouTube. Na leo kwenye Sumaku ya Mafanikio nakuletea mambo mawili muhimu ya kufanya ili kufanikiwa katika jambo lolote. Imeandikwa na Constantine Shayo na kusomwa nami Zahara Abdallah. Mambo mawili muhimu ili kufanikiwa katika jambo lolote. Kuna wakati unapata wazo la kufanya jambo fulani zuri, kisha ghafla unaghairi kulifanya na baadaye unaona mtu mwingine analifanya na anafanikiwa. Jambo hilo linaweza kuwa ni kuacha tabia fulani ambayo unajua ni mbaya na kuanzisha mpya iliyo nzuri na itakayoharakisha mafanikio yako. Unashindwa kuanzisha tabia nzuri au kuacha tabia mbaya, si kwa sababu huwezi au hutaki, bali kwa sababu hizi mbili. Kumbuka, bila kubadili tabia huwezi kuwa unavyotamani. Utaendelea kuwa kama ulivyo hata kama hutaki. Tabia ni namna unavyopokea na kutafsiri ulichosikia au kuona. Tafsiri hiyo ndiyo inakufanya utofautiane au kufanana na wengine. Jambo la kwanza linakufanya usifanikiwe na ni namna unavyojiona mwenyewe. Yaani, ukiwa katika utulivu, unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Unajiona ni mtu wa namna gani? Unazungumza nini unapokuwa unaongea na wewe mwenyewe? Hayo mazungumzo baina yako na wewe ndiyo kinachokukwamisha au kuharakisha mafanikio yako. Wengine wanajiona katika historia zao, katika mambo yaliyopita, hasa walioshindwa. Wanajiona wao ni wa kushindwa tu sababu walishawahi kushindwa katika jambo fulani. Mwingine anajiona kuwa ni mjinga sababu hakufahamu jambo fulani. Wakati unajiona mjinga au unayeshindwa kutokana na historia, mwingine anajiona kuwa kushindwa ndiyo funzo muhimu la kufanikiwa zaidi. Ujinga ni njia nzuri ya kujifunza usichojua. Yaani hawajibainishi katika historia zao za nyuma, bali wanaamini katika mchakato wa kufanya au kujaribu zaidi ili kufanikiwa. Jambo la pili ni unavyodhani na kufikiri juu ya watu wengine wanavyokuona na kukuchukulia. Mwingine anadhani yeye ndiyo huyo jamii inavyomuona. Iwapo anadhani jamii inamuona mjinga, atajifanya mjinga na kufanya ujinga kweli. Jamii ikimuona hawezi kufanikiwa, naye anaridhika na maoni ya jamii na kufanya kile jamii inatarajia kutoka kwake, kushindwa. Katika hali hizo, kuna mwingine anaamua kuonyesha jamii kuwa yeye sio huyo wanayemdhania, anafanya mambo makubwa ya kuwashangaza na baadaye jamii itabadili mtazamo juu yake. Iwapo una jambo lolote unataka kufanya, jipe tumaini, amini unaweza kufanya bila kujali jamii inakuonaje au wewe unajiona wa namna gani. Ili ufanikiwe katika hilo, ni muhimu kutafuta namna na maneno mazuri ya kuzungumza na wewe mwenyewe. Amini unaweza hata kama ulishawahi kushindwa. Jifunze kutokana na makosa yako na tengeneza imani mpya juu yako kuwa unaweza. Ukifanya hivyo utashangaa unaachana na tabia, vikwazo kama vile kuahirisha mambo, ulevi na kadhalika. Sema na wewe mwenyewe kabla ya kusema na wengine juu ya mustakabali wako. Sikiliza wengine kwa lengo la kujielewa zaidi, sio kukubaliana na wanachosema juu yako. Imeandikwa na Constantine Shayo, msomaji wako ni mimi Zahara Abdallah.